Chama cha Mapinduzi kinahitaji vijana ambao ni wazuri kiuchumi, kwa sababu kama hatukutengeneza uchumi mzuri kwa vijana wetu, matokeo yake vijana wengi wanageuzwa wabeba mikoba. Kwa ndugu mwenyekiti, ninaamini hayo yatakuwa ni miongoni ya yaliyosemwa, lakini ninachotaka kukueleza wewe na kwa maana nyingine kujieleza sisi kama kamati ya siasa ya wilaya kwamba serikali hii ya mwenyekiti wetu na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan waliamua kwamba wawezeshwe vijana na makundi mengine. Kwa bahati mbaya sana, utaratibu mzima ule ni kama uliingiliwa na jambo ambalo si sahihi, na jambo lile la mikopo ilikuwa inatoka lakini haikwenda kwa walengwa kama inavyostahili. Sasa kwa sababu sisi ndio wenyewe Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kilichosimika serikali, ndugu mwenyekiti wa UVCCM kipindi hiki na katibu wako, hakikisheni kwa kila namna vijana hawa wanapata mikopo. Hatuwezi tukawa na vijana ambao kazi yao ni kungoja ruzuku. Inawezekana tuna vijana wazuri wakakamavu, lakini kwa sababu walicholengwa wakifanye hakipo, basi wanaonekana kama hawafai. Vijana hawa mimi niwaambie leo, ninawapenda sana, na kwa lolote lile ambalo litakwenda kinyume, kama ninavyomwambia mwenyekiti wa UVCCM pamoja na katibu wake kuhusiana na mikopo, kwa sababu inatolewa na serikali yetu, pale patakapo washinda tuambieni. Jambo lingine kwa vijana ninalotamani niwaambie, tumekuwa na kasumba moja. Tuna vijana wengi wamesoma, lakini kusoma ni jambo moja na kuitumia hiyo elimu ili isukume maisha ni jambo jingine. Mimi ningewaomba acheni kuchagua kazi. Wako watu wanakwenda kusoma wakifikiri kwamba kusoma ndio kutakako wasaidia tu kupata kazi, lakini tukitumia fursa ambazo ziko kwenye nchi yetu vizuri, kila mmoja inawezekana tukasahau suala la ajira. Nyie kaweni mabalozi, wasukumeni, manake huku kwenye ngazi za kata huku kuna wazee wengi, yaani wao hawana haraka, lakini wasukumeni nyie kuhakikisha kwamba wananchi wote tunawaandikisha wanachama wetu wote na wapenzi wa CCM ili tufanye kazi ndogo wakati wa kupiga kura. Lakini pia sio lisiishie hapo, bado kwenye kusukuma watu kwenda kupiga kura, kaonyesheni ukakamavu na mafunzo hayo mliopewa.